Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja anaitwa Ombeni Manase Kilawa. Huyu ana umri wa miaka 43, ni Mbena, mkazi wa Rusese katika wilaya ya Mbarali. Huyu anatuhumiwa kwa kumuua mke wake anaitwa Happiness Gervas Mwinuka mwenye umri wa miaka 40, Mwanji kwa kabila, na ni mkazi wa kijiji cha Rusese kwa kumkata na kitu chenye ncha kali. Tukio hili limetokea usiku wa kuamkia Machi tarehe 13 mwaka 2024 katika kitongoji cha Masista kilichoko katika kijiji cha Rusese wilaya ya Mbarali, baada ya kutokea ugomvi baina ya wanandoa hawa ambao walikuwa nyumbani, na baada ya kutokea huo ugomvi uliweza kupelekea mtuhumiwa huyu Ombeni Kilawa kuchukua kisu na kumkata sehemu ya shingoni mke wake. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi baada ya mtuhumiwa kumuhisi mke wake kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na wanaume wengine.
Majira ya saa 7 usiku nilisikia kama naota mtu anasema ananiua, ananiua, ananiua. Nikatoka haraka, nikachukua nguo nikajifunga, nikatoka. Fika mlangoni nagonga mlango, ile ananiua akawa ameshaiacha, anasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ndio nikainama kabisa chini kuchungulia, nikakutana na damu na mwili wa mama Fredi huko pale nje. Baada ya hapo nikaanza kupiga ngolo, kuita majirani, tukaenda kwa kile chumba, tumemkuta amelala, damu nyingi zimetapakaa chini.
Kulikuwa na mgogoro wa ndoa, kulikuwa na migogoro ambayo familia kama familia imewahi suluhisha, lakini pia pamoja nami alikuwa anakuja analalamika kwamba bwana anasumbuliwa kwenye ndoa yangu. Kwa hiyo lilikuwa nafahamika, sio jambo geni kwa upande wa ndoa. Niseme kwanza, hao watu walikuwa wametengana si chini ya miaka 3 walikuwa wametengana. Sasa walipokuwa wametengana, sasa mwanaume alihitaji kurudi eneo lake. Sasa mwanaume hakuwa tayari kumpokea mwanamke hakuwa tayari kumpokea.
Mwanamke.
Sasa kitendo kama hicho, kwa hiyo ndio alikuwa anakuja anashtaki apate ushauri, mara akaenda kwa mabalozi. Sasa swala zaidi ilikuwa chini ya familia.
Kweli hawa wanandoa jambo lao limefika ofisini yangu ya kijiji cha Rusese, na nilikaa nao tukiwa na mtendaji. Baada ya kuwasikiliza pande zote mbili, akatoa maelezo, tukabaini wanaume ndio ameleta shida. Tukamshauri kwamba hili jambo mwanamke anaposema muende kwenye familia, nenda kwenye familia, mkalimalize kwenye familia. Lakini wanaume kupitia yale maelezo tulivyomshauri hakulizia. Mimi kwenda kwa wananchi wangu nadhani sababu jambo likitokea na mambo mengi najifunza. Kupitia hili nitawaagiza wenye viti vya vitongoji waitishe mikutano, wajaribu kuwaelimisha watu kuwa labda migogoro ya ndoa kama hii wasichukue sheria mkononi.